Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Tangu niwe ni mmoja wa waandishi wa habari watano waliobahatika kujifunza na kubobea kuandika habari za afya ya uzazi nchini Tanzania toka mwaka 2012. Nimejionea, nimesikia, nimegusa, nimenusa, wakati mwingine kuyaishi maisha na wanawake wajawazito na hata ambao bado hawajawa wajawazito. Nieleze wazi kuwa mafunzo haya niliyapata kupitia programu ya fellowship inayoratibiwa na mfuko wa vyombo vya habari Tanzania maarufu kama Tanzania Media Fund. Moja kati ya mambo muhimu nilijifunza kutoka kwa wataalamu hasa madaktari bingwa nikiwa field, kusoma mitandao na baadhi ya wanawake waliosema wazi wazi kuhusu dalili za ujauzito, na kati ya nyingi nilizoelezwa kati yake ni 13. Nimeona nikushirikishe katika makala hii ya uchambuzi mzuri kuhusiana na wanawake katika Uwoya Fashion and Trend. Lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Punde tu tutakapowekea masomo yetu mazuri na habari zote, bila kusahau habari za wasanii, utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika na kuzipata. Mwanamke anapopata ujauzito kwa kawaida huwa anaanza kuona dalili ambazo si za kawaida kwake, na wakati huo ambao ni muafaka kwake kuanza kuchunguza mwili wake. Inaonyesha kuwa homoni zinazosambaa mwilini mara tu anapopata ujauzito husababisha mabadiliko kadha wa kadha katika mwili wake ambayo yanaweza kugundulika kabla hata ya uchunguzi halisi wa kujua kama ni mjamzito au la, ama katika vipimo maalum kwa ajili ya kupima mimba ama ujauzito. Kwa kupitia dalili 13 ambazo nitakutajia leo, utakuwa ni mtu ambaye utaelimika na utakuwa ni mtu ambaye unaweza ukamjua mwanamke hata mwenye ujauzito hata kama hajakwambia, kwa kumwangalia kwa macho, kutokana na dalili 13 ambazo nitakutajia. Dalili ya kwanza ni maumivu kwenye matiti. Hii ni dalili ya ndani ama dalili ya muhusika mwenyewe, na hii dalili ya kawaida sana ya ujauzito, ambapo nguvu za homoni mwilini huongezeka wakati yai linapopata rutuba ama linapopata virutubisho kwa ajili ya kulirutubisha, jambo ambalo huongeza wingi wa damu na kuyafanya matiti ya mwanamke kuvimba na kuwa makubwa isiyo kawaida ama hali isiyo ya kawaida. Dalili ya pili, maumivu mwilini. Baadhi ya wanawake wanajisikia maumivu kama vile wanataka kuingia katika siku zao. Kwa kawaida hali hii hutokea wakati yai likiwa linasafiri kwenda katika chumba cha mimba, hivyo hali hiyo husababisha sehemu hiyo itanuke taratibu na kusababisha maumivu hayo. Na sababu ya tatu, kutokwa damu bila kutegemea. Wanawake wengi hufikiria kutokwa na damu kidogo ni dalili ya kuwa katika siku zao, lakini katika hali halisi kutokwa damu kusikotegemewa huwakumba asilimia 25 ya wanawake wakati wa kurutubika ama wakati wa kurutubishwa kwa yai. Na iwapo utaona hedhi inakuwa fupi au inafanyika katika hali ambayo sio ya kawaida, mwanamke anashauriwa kwenda kufanya vipimo vya ujauzito au kujipima mwenyewe na kifaa cha kupimia ujauzito ili aweze kutambua hiyo hali imesababishwa na yeye kuwa mjauzito ama la. Kwa kuchukua tahadhari mapema ni nzuri zaidi, lakini ni moja kati ya dalili ya mwanamke mjamzito. Na dalili ya nne ni kuchoka. Mwanamke anapojihisi kuchoka na kukosa raha au kutaka hata kulala wakati akiwa kazini, wakati huo mwili wake unakuwa unajirekebisha na kuingia katika kipindi kipya cha mabadiliko ya mwili. Inaelezwa kuwa katika kipindi cha mwanzo cha ujauzito ni muda ambao mtoto akiwa tumboni huanza kutumia sehemu ya nguvu za mwanamke na hivyo humletea uchovu na usingizi. Na dalili ya tano, chuchu kuwa nyeusi. Na nikizungumzia chuchu nadhani watu wote mnaweza mkawa mnafahamu, hasa kwa wanawake. Chuchu ni sehemu ya mbele katika ziwa ama nyonyo la mwanamke, kile kiarama cha mbele ama Waswahili wanaita kipeke, na hilo ndo chuchu halisi. Chuchu huanza kubadilika rangi yake kutokana na chembechembe za uhai ama seli kuanza kufanya kazi kwa nguvu zaidi. Hata hivyo, wanawake wenye ngozi nyeusi hawawezi kuiona dalili hii mapema hadi muda wa kama wiki 10 zipite. Hapo unaweza ukaona kwamba chuchu zako zinakuwa ni nyeusi pasipo kawaida. Kwa hiyo ni moja kati ya dalili mojawapo ya mimba. Na dalili ya sita ni kichefuchefu. Hii ni dalili ama ni hali ya kawaida ambayo inapata asilimia 85 ya wanawake wanaopatwa na ujauzito, ambapo nyakati zao za asubuhi ndipo hasa hujionyesha hali ya kichefuchefu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni dalili ya sita. Na dalili ya saba, mwili kuvimba. Kuna wakati kupungua kwa nguvu za uzalishaji wa chakula kunaweza kumsababisha mwanamke kuona tumbo.
Limevimba na nguo zikawa zinambana kutokana na chakula kujaa katika utumbo. Lakini hali hiyo ikiendelea na ukaona siku zako haziji, basi ni vyema ukatambua kwamba tayari una ujauzito, na kinachokupasa ni kuenda kujihakikishia ama kuenda kupima na utambue kama kweli una ujauzito ili kujiandaa tayari kwa ajili ya kukilea kiumbe chako. Na dalili ya 8, kwenda haja ndogo mara kwa mara. Mwanamke kwenda haja ndogo mara kwa mara ni moja kati ya dalili kwamba kibofu kimeanza kufanya kazi ya ziada, ambapo huwa kinafanya kazi ya kuondoa maji kwa uthabiti zaidi wakati wa ujauzito. Hali hii pia inapojitokeza mwishoni mwa ujauzito, ambapo kibofu kitapokuwa kinarudi hali yake ya kawaida baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu. Kwa pindi unapokuwa una ujauzito, unakuwa unapata mkojo wa mara kwa mara kwa mwanamke. Kwa pia ni moja kati ya dalili ya mimba kwa mtoto wa kike. Na namba 9 ama dalili ya 9, tamaa ya vitu mbalimbali. Kutokana na mwili kuwa na mzigo wa ujauzito na hivyo kuchoka, hali hiyo humfanya mwanamke kutamani vitu mbalimbali ili kukidhi mabadiliko yanayojitokeza katika mwili wake. Na hii pia ni pamoja na kutaka vyakula fulani au kufanya mambo ambayo hapo nyuma alikuwa hayapendi ama hayapendelei. Lakini kipindi hichi cha ujauzito utamkuta kama alikuwa hapendi kula vitu vyenye sukari, anapenda vitu vyenye sukari. Alikuwa hapendi kitu fulani, lakini anakuwa anapenda kitu fulani. Ni mabadiliko tu. Kwa tamaa kama hizo, kama wewe ni mwanaume, zisikukatishe tamaa. Tambua kwamba ni kawaida ama ni dalili mojawapo ya ujauzito kwa mpenzi wako. Pia namba 10 ama dalili ya 10, kuumwa kichwa. Kuongezeka kwa damu kunaweza kusababisha kichwa kuuma, japokuwa si sana, hususani katika wiki za mwanzoni za ujauzito. Hata hivyo, mwisho wa hali hii ni mwili unapojirekebisha na mzunguko wa homoni unaotokana na ujauzito. Hatimaye ndipo unakuja unakaa sawa na kichwa ama maumivu ya kichwa unakuwa huyapati tena. Na namba 11 ni kufunga choo. Homoni ambazo husababisha mwili kuvimba pia husababisha kufunga choo kutokana na mfumo wa kuyeyusha chakula kutofanya kazi vyema. Hata hivyo, hali hii inaweza kujitokeza zaidi wakati wa ujauzito unapoendelea kukua ama mimba inapozidi kuongezeka siku hadi siku. Hatimaye unaweza ukaweza kupata tatizo la kufunga choo be normal. Usihisi kama ni tatizo kubwa, ni moja kati ya dalili ya mjamzito. Unachotakiwa kukifanya ni kujitahidi kula matunda na mboga mboga za majani ili kuweza kurahisisha ama kulainisha haja yako iweze kutoka haja ambayo ni laini. Kwa hiyo inakuwa ni moja pia kati ya dalili za mwanamke mwenye ujauzito. Na pia dalili ya 12, kuwa na hasira ama kuwa na hasira. Kutokana na kuongezeka kwa homoni za utendaji kazi mwilini, hali hiyo itakusababisha ama itakusababishia uchovu na kufanya kuwa na hasira. Anasema Melissa Goist ni profesa na mtaalamu wa masuala ya uzazi wa chuo kikuu cha Ohio Marekani. Alishawahi kulizungumzia hili swala kwamba kuwa na hasira za mara kwa mara ni mabadiliko ya homoni katika utendaji kazi wake katika mwili wa binadamu yoyote ule, hasa kwa mwanamke pindi anapokuwa anakaribia ujauzito. Hali hii hujitokeza, kwa ni swala la kawaida sana katika upande wa binti ama mwanamke. Na dalili ya mwisho na ambayo ya 13, kuongezeka kwa joto mwilini. Hapo ndo patamu. Hiyo ni kila dalili ya mwanamke mjamzito. Kipimo cha joto la mdomo ni muhimu katika kutambua hali ya ujauzito. Kwa kawaida joto huongezeka kwa nyuzi moja au zaidi wakati yai likiwa linatunga mimba. Hali hiyo ikiendelea kwa zaidi ya wiki mbili itakuwa inaonyesha dhahiri kwamba kuna mtoto anakuja ama mtoto anarejea. Ni hayo tu ambayo nimekuletea moja kwa moja katika makala yetu ya Uwe Fashion and Trend kwa wanawake. Dalili 13 za mwanamke mjamzito ndizo hizo. Lakini usahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tutakuletea masomo mengi sana bila kusahau entertainment na story za wasanii. Na kutakia siku njema. Langu jina naitwa Jimmy.